Diamond Platnumz, Nandy the African Princess na Zuchu wamefanikiwa kushinda tuzo za AFRIMMA, tuzo ambazo zimetolewa weekend iliyomalizika. Of course ulikuwa ni usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Diamond akishinda kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki na Nandy akishinda kwenye kipengele cha msanii bora wa kike Afrika Mashariki, lakini Zuchu ameshinda kama msanii bora chipukizi ama anayechipukia, au sio?
Yeah. Chipukizi. Yeah. Mm.
Sasa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia katibu wake Dr. Abasi wameweza kutoa pongezi kwa wasanii wote ambao wamefanikiwa kushinda tuzo hizi, na of course wameweka barua kabisa ambayo inalenga kwenda kuwapongeza Nandy, Zuchu na Diamond Platnumz. Before sijasoma, ni kusomea tu maelezo mafupi kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiye msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas ametoa pongezi kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya nchini walioshinda tuzo za AFRIMMA mwaka 2020 ambao ni Diamond Platnumz, Zuchu na Nandy. Msanii wa muziki kutoka Tanzania Nasibu Abdul ameshinda kwenye vipengele ambavyo of course nimeshakutajia. Sasa hii ni barua ambayo imetolewa ikiwa imeandikwa kwamba taarifa kwa umma, serikali yawapongeza wasanii walioshinda tuzo za AFRIMMA. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiye msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abasi ametoa pongezi za kongole kwa wasanii watatu wa muziki wa kizazi kipya Tanzania walioshinda tuzo mashuhuri za muziki duniani za All Africa Music Awards AFRIMMA zilizotangazwa jana jijini Dallas, Texas, Marekani.
Mm.
Dr. Abasi ametoa kongole kwa msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ambaye ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, msanii Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy, msanii bora wa kike Afrika Mashariki, pamoja na Zuhura Othman maarufu kama Zuchu ambaye ameshinda kama msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki.
Zuchu.
Tuzo hizi ni ishara ya wazi kwamba nchi yetu imesheheni johari zenye thamani na tuna magalacha ya kutosha katika mawanda ya muziki wa kizazi kipya. Anyway, Kiswahili ambacho kimetumika hapa ni Kiswahili cha kwenye kamusi kabisa, au sio? Serikali kama anavyoahidi Mheshimiwa Rais katika hotuba zake itaendelea kuwawekea mazingira bora wasanii wetu katika miaka hii mitano ili kuongeza ufanisi na mafanikio zaidi ya haya, alisema Dr. Abasi. Tuzo za AFRIMMA hutolewa kila mwaka ikiwa ni ushirikiano kati ya taasisi ya AFRIMMA ya nchini Marekani na Umoja wa Afrika AU kuenzi kazi, vipaji na ubunifu katika uga wa sanaa barani Afrika. So hiyo ni barua ambayo imetoka wizarani kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Kuna Kiswahili humo sio mchezo.
Na yeah, Kiswahili umekisikia kilivyopigwa hapo, mambo ya Onisigala.
Hatari. Mm. Hatari sana.
Unaelewa maana ya uga wewe?
Ah, lugha nini?
Uga.
Uga. Wewe unaelewa?
Mimi sijui, nimekutana nao kwa mara ya kwanza hapa.
Kiswahili kigumu sana uga. Hiyo au mambo ya kina Shaban Robert hayo. Hatari. Kiukweli mimi nafurahi kuona baraza wanatambua kazi za wasanii, umeona wanapongeza kuona wasanii wanafanya bidii, umeona mpaka wanashinda matuzo kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatia changamoto kuona hata pia serikali inafahamu kabisa kwamba wasanii wetu wanafanya makubwa na leo wamepa heshima, umeona Tanzania.
Yeah.
Yep.
So ni kitu kikubwa sana kwanza kwa wasanii hawa kuweza kushinda.
Yeah.
Of course kwa Diamond nilizungumza hata ile siku ambapo naweka story yao ya kushinda tuzo. Kwake yeye sio jambo jipya sana kwa sababu ameshashinda sana tuzo za namna hii na tuzo zingine kubwa zaidi, au sio?
Yeah.
Lakini Nandy pia of course anazo nyingine nyingi, ila naye kwake hii inazidi kumuongezea heshima pia.
Kabisa mzee.
Lakini Zuchu kwake hii ni big deal kwa kuwa yeye ndo kwanza msanii ambaye ana miezi 7 tunafikiri, hana hata mwaka hajamaliza, lakini amebahatika kupata nafasi ya kupokelewa vizuri na mashabiki.
Yeah. Zuchu mwanangu ana safi sana.
Angalia numbers kwenye digital platforms zimekuwa ni kubwa sana, lakini pia kushinda tuzo kama hii ya AFRIMMA akitajwa kama msanii bora anayechipukia Afrika Mashariki ni jambo kubwa sana kwake, na nadhani linazidi kumpa nguvu.
Mm.
Na hata yeye mwenyewe aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba zamani kabla ya kutambulishwa rasmi alikuwa anafanya zile speech kwenye kioo, ana imagine kama ndo ameshinda tuzo alafu anaongea.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna zile speech ambazo wanatoa yeah, baada ya kushinda.
Yeah, baada ya kushinda. Yeah.
So ndoto hii imekuja kuwa kweli, na sasa hivi haishii tena kujiangalia kwenye vioo fake.
Yeah.
Zaidi tu ya kuongea mbele ya watu akisema akishukuru kwa kushinda na vitu vingine. So anaishi ndoto zake ambazo amekuwa akiziota kwa miaka mingi. So kwake yeye hii ni big deal, tuzo ya kwanza kwenye kabati ambalo anaenda kulianzisha sasa kwa ajili ya kukaribisha tuzo zingine mpya za aina mbalimbali.
Unajua, kama unavyosema, kwa ZUCHU kiukweli sio ni issue moja kubwa sana. Kwa sababu ni tuzo ya kimataifa. Alafu yeye ni msanii mpya, hata mwaka ana katika mziki, amekuja anachukua tuzo kama hii, tukimpa miaka miwili mbele, mitatu, minne, Kwa hiyo ZUCHU ni balaa jingine.
Kabisa. Itakuwa ni noma. Sure. So point ya msingi ni kusema tu tunawatakia kila la heri wote, waendelee kutisha, na tunategemea pengine mwakani, mwaka 2021, tutaona listi imekuwa kubwa zaidi, kwa maana ya idadi kubwa ya wasanii wanakuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti. Na pengine tufike kwenye level za kushinda BET nyingi, kwa sababu tuna BET moja tu.
Yeah, sure.
Industry nzima ya Bongo Flava tumepata BET moja ambayo ipo kwa Rayvanny.
Kitambo kweli yani, yeah.
So nategemea kuona BET zingine nyingi sana zikija, inshallah vile vile tukiweza kufika Grammy nyingi nazo zikija na matuzo mengine mengi, au sio? Uone mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Lakini unazungumziaje swala la serikali pia kuonyesha kwamba wako karibu sana na wasanii, kwa sababu vitu kama hivi hatukuzoea kuviona zamani.
Mwanangu, yeah, kweli.
Wasanii walikuwa wanapambana kivyao vyao, tuzo wanashinda, lakini one kama pengine serikali of course ilikuwa na support katika namna nyingine, ila katika ukaribu huu wa kuwapongeza zaidi na kuonesha kwamba wako pamoja kwenye kila hatua, sasa hivi naona imeonekana waziwazi na ni kitu kizuri sana ambacho kinaleta mwanga pengine kwa miaka hii inayokuja kuona kwamba sanaa ikizidi kupewa heshima nchini, na ni kitu ambacho pengine wasanii wamekuwa wakikililia kwa muda mrefu sana. So nadhani pongezi pia ziende kwa serikali kwa kuona mchango mkubwa wa sanaa yetu na kuendelea kuutilia maanani mazito zaidi. Unakumbuka Abasi vile vile, Mheshimiwa Abasi alikwenda kwenye tukio la S2 Kids kipindi kile.
Yes, yeah.
Kwa hiyo unaona the way ambavyo wapo close zaidi na wasanii na kuonesha kwamba wana wasupport kwenye kila jambo ambalo wanalifanya.
Inapendeza.
Na aliongea ile siku kwamba sanaa imerasimishwa, ni jambo rasmi ambalo serikali inalitambua.
Rasmi kabisa,
Kwa hiyo kila kitu ambacho ni ajira kwa sababu inaingiza pato la serikali, inachangia pato kwenye katika vile vyanzo vya mapato ya serikali, sanaa pia ipo, au sio?
Ni ajira kwa hiyo sasa hivi. Kabisa.
Uone mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.